Oh, okay, so Dorothy, ulisema ulikuwa uko addicted and you sasa hivi umesema ume way past that. Kwa hiyo unaweza ukatupitisha briefly like
Okay. Mimi actually pata ni kwamba nilikuwa na addiction, I control myself. Lakini according to the steps ambazo mimi nilipitishwa na zipo. Step ya kwanza, if I try to remember, ilikuwa ni kwamba una admit ile shida ulionayo. Una admit mi ndio mimi ni addict wa madawa ya kulevya, ndio mimi ni addict wa pornography, ndio mimi ni addict wa kitu fulani, and you identify that problem ulionayo, kwa sababu kila kitu kinaanza kwa kuadmit. Then the second thing, yani inabidi you understand what triggers that addiction. Yani you need to understand kitu gani kinasababisha hicho kitu, either ni stress or being bored, is it loneliness au ni mpito wa kitu. Then another thing unachoambia ni kwamba una set certain goals, yani realistic goals, kwamba unaambiwa labda set these goals for 3 months, kwamba nataka ndani ya miezi 3 niache kitu fulani. That's the third thing ya kutengeneza kwamba you set goal. Then another thing wanachokwambia, it is replace a habit. Let's say wewe umeshazoea kwamba muda mwingi unafanya nini, unaangalia hivyo, you are staying in social media, try to replace that habit. Keep your phone aside, labda replace kwa kujog, replace kwa kusoma vitabu, yani keep your fix your timetable, replace a habit. Alafu kitu cha nne ni kwamba wanasema change your environment. Yaani mfano mimi kama nilivyokuwa kwenye shule plus the friends and everything I experienced, the first thing nilichofanyiwa nilihamishwa shule. Sababu nilikuwa nasoma Dar es Salaam, nikahamishwa shule, nikatolewa, nikapelekwa shule ambayo iko Bukoba kabisa. So change the environment, kubadilisha mazingira, kuna badilisha mazingira, kitu chochote unaweza mfano let's say wewe ni social media, uko addicted to TikTok. Kubadilisha mazingira ni kwamba una remove hiyo app au you block those people au you avoid places ambazo zinakupelekea wewe, labda unakunywa pombe ukiwa club, una avoid kwenda club, au una distract, yani una keep distance from those people ambazo wanakutrigger kwenye hicho kitu. Alafu kitu kingine ni kwamba build routine, kwamba unatengeneza timetable. Let's say kuna kitu kimoja huwa kinapendwa sana, let's say kabla ya kulala you plan your day, yani plan your day from morning till night, utafanya moja mbili tatu, nitaenda na hiki na hiki, nitafanya hiki. Yani just try to fix that timetable, usiweke hata gap eti ukaandika refreshment. Yani there is no refreshment when you are trying to get away from that addiction. There is no time for refreshment. Your timetable has to be fixed. Then another thing ni kwamba wanakuambia get support. Ukiona kwamba you are trying to do everything then you are failing, trying to get support either from your friend ambaye unamwamini unajua anakusaidia, or from your parents, au huyo specialist ambaye unamuona who is helping you to do such a thing. Hivyo you get a certain support. Au kuna ile thing wanasema kwamba unaweza ukawa umeanza vizuri, umefanya siku ya kwanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili, alafu ukajikuta after wiki 6 umeacha pombe, wiki ya 7 ukaanza kunywa. Yani do not get afraid of wewe kurudi tena kusema kuna moja mbili tatu. Alafu pia the other thing, if I remember, kwa sema kwamba in everything which you do just accept setback. Yani you can never be perfect, kwamba umeanza moja mbili tatu eti utaacha tu addiction. Accept setback. Kuna muda utafanya, kuna muda relapse zitatokea kwenye kitu vile. Kwa hiyo relapse zikitokea, you should not quit. You just have to say kwamba hii ni step, nimeanguka tu, ninabidi nisimame then niendelee. So kwa mi ninavyoelewa, hizo ndo some of the way ambazo zinaweza kusaidia wewe kukutoa kwenye hiyo addiction.
Kimbweta, Kimbweta.